This coming weekend we hook up 'cause I miss my daughter, nimuone, 'cause it's been a minute na huyo kinyangalika wako hawapeangi nafasi.
Mi sijui.
Nitakulia makofi hapo ukionanga kama ni mchezo.
Sijui beba nini shida.
Eh? Yaani after hivyo, yaani after kukaa hivyo vyote na wewe vizuri ushakuwa ukifanya hivi.
Ni gani? Niharibie ndoa yangu.
Sijakuharibia ndoa, hebu nitoe kwa mdomo yako.
Mimi nimetembea hivi na mtu wangu sasa hivi nini?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hi, excuse me, hi, habari zenu?
Nzuri.
Okay, mi naitwa Susan na mi ni mgeni kwa hii area.
Ehe.
Nilikuwa nauliza kuna place nimesikia wanakombolesha kashamba hivi.
Ah, mi sijasikia, labda babu Wangari akwambie hiyo nini.
So niulizie maybe unaweza kuwa unajua.
Sasa nione. Babu Wangari, unaweza jua penye kuna watu penye kuna unaulizia nini?
Nauliza kuna place naweza rent kashamba hivi nikuwe nalima. Umesikia?
Kashamba.
Mm.
Mhm. Babe, kwa yule mama nani? Mama Gatonye wa yule pale juu. Ulisikiaje hiyo story?
Ah, Mama Katunya alisema ati kuna mwenye ashakomboa hiyo shamba.
Oh, yeah.
Oh.
Eh, sasa hakuna hapo ingine.
Kwa hivyo unakaa
Hakuna place ingine mmesikia?
Hakuna place ingine.
Hakuna.
Sasa haina shida, acha tu niangalie nione kama nitapata place ingine.
Okay.
And another thing, by the way, mimi naitwa Suzy na kuanga pale YouTube na nimekuja kwa hii mtaa yenu, apart from kutafuta kashamba kakukomboa, naomba kama mnaweza subscribe kwa my YouTube channel, you see the kind of work I'm doing, and then mkirudi nyumbani you tell your friends pia wawa subscribe. Nitashukuru.
Mnajuana? Ni kama
Hatujuani, tumemeet tu na yeye.
Aya, mimi hata nadhania mnajuana by the way.
Hatujuani, tumejuana tu sahi na nitafurahia mkisubscribe tafadhalini.
Eh. Okay, inaendaga aje?
Okay, kama sahi naenda nikichukua opinion polls nikikuuliza economy inakupeleka vipi on your side? Economy iko vipi?
Mm. Economy
In scale of 1 to 10, iko ngapi?
bado iko down.
Iko down, shida iko wapi?
Ni venye tu maisha inatupeleka kila saa, si unaona watu ni kuwika tu njaa, makazi hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Okay, so and you ma'am, economy iko vipi?
Ah, si mbaya sana. Ni vile ni kujituma, kujituma ni lazima. Sasa usipojituma unaona ikiwa down, lakini ukijituma kwa hii ni life unaona economy iko sawa.
Iko sawa.
Eh, ukijituma.
Okay, sasa sisi tunaendanga tukichukua opinion polls, at least watu wenye wako kwa gava wajue Wakenya ground inasema nini. Unajua ground sisi tunawaletea, hawajui. So hiyo ndio kazi yenye nafanyanga pale YouTube. Nitashukuru mkisubscribe tafadhalini.
Okay.
Mnaweza funga YouTube muone.
Sasa acha tukifika tutasubscribe.
Utatafuta jina gani? Niambie, usinidanganye, utatafuta jina gani?
Si ungetuambia
Okay, naitwa Suzy Vibes.
Suzy Vibe.
Ama Suzy Wama Vibes.
Okay.
Because I come with the vibes from the street. Anywhere, anytime.
Okay.
Mtakumbuka jina?
Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Yeah.
Yeah.
Profile picture ni yangu. Inaweza kuwa imepigwa ka filter kwa umbali lakini ni mimi.
Sawa.
Yeah.
Sitaki useme sio hii.
Jua.
And msijali, lazima ikiwa kwa mtandao lazima tu tuweke tumazigazome tu decorate tu kidogo, we spice
Tusione filter tuone kaa.
Lazima.
it. Si ndio?
Lazima eh.
Alafu you comment below mseme Suzy ni sisi ulipatana
Na sisi.
Na sisi.
na sisi na mnakaa vizuri by the way.
Eh,
Okay.
Nyinyi ni marafiki ama nyinyi ni ma siblings?
asante. Eh, ni marafiki.
Suzy Vibe. Siku hizi watu wanapelekananga hivyo wakiwa nini?
Wakifurahia, kwanza ma best friends wanakuanga tu pamoja.
Eh.
When you have a beautiful thing, you walk together.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sasa wacha niwaambie. Nimefurahia. Mnaenda kusubscribe kwa nani?
Kwa Suzy Vibe.
Suzy Vibe.
Thank you, hamjasahau. Kitu ingine sikuwa nimemwambia. We are kwa hii mtaa yenu gifting people wenye wako kwa kina ndoa. Nimesikia you guys, you're a couple.
Yeah.
Na nyinyi ndio washindi wetu watatu kwa leo. You have won yourself 10,000 Kenya shillings. Hivyo tu.
Wow.
10,000 za
10,000 juu mko kwa ndoa.
baby, wewe ushasikia hivyo?
Guy, mi sijasikia hivyo.
Ati elfu kinde.
Kinde hivyo tu juu mko kwa ndoa.
Eh.
Actually with the first people.
Ni za serikali ama ni za
We hebu toa serikali kwa mdomo yako. Hii wachana na mambo ya serikali. Hii ni watu wa Suzy Vibes wameungana wakatengeneza a group to appreciate watu wenye wako kwa kina ndoa. Yaani mtu anasema mwingine anatoa hii pesa, mwingine hii, wanasema Suzy, enda kwa street. Tunataka watu wajue kwa kina ndoa kuna true love. Shika hii mukuchu, kinde, enda piga watu. Kila mtu mwenye ako kwa ndoa kumi kumi. Hivyo tu. So hii pesa inakuanga watu wa Suzy Vibes only. Pole niko na homa, sikini nimetuitua sitaambukiza.
Oh, pole pole.
Pole pole, itakuwa.
Ni area yetu iko hivyo.
Asante. Ni juu ya hii baridi.
Ni hii baridi.
Sasa mko into it, niwarushe hiyo 10K.
Ai babe, unaona aje?
Ai,
Mtu mwingine akuje tu kutoka from anywhere akwambie kuhusu
sasa ndio nashinda hata mimi.
Let me tell you, ni vile tu hamjaona kwa YouTube. Mkifika nyumbani, mtaona vile tumekuwa tukizawadi a lot of people. Sio nyinyi furthermore, naweza kuja kuwa scam hii area. Nyinyi hata mkipiga tu nduru moja watu wanajaa. Mimi si wa huku.
Kwanza hii mtaa yetu inakuanga noma sana.
Si ndio nakwambia sasa sisi tunaenda tukizawadi and we want people to learn from you guys. Watu wachogope kwa kina ndoa. Si ni ukweli? Sasa hii pesa yangu mnaikataa kwa nini?
Ni kweli.
Na si ya government.
Ni ya Suzy Vibes.
Watu wa Suzy Vibes. Let me tell you, watu wenye huwa wanatuwatch kule nyumbani ni watu wamejaa.
Aya.
Wanasemanga Suzy, nasikia kubaia watu wenye kwa kina ndoa chai. Naambia ni hiyo tu. Narauka asubuhi and here I am mpaka jioni. Leo nimekuwa nikizawadi watu.
Hata
You are the last couple. Per day lazima nifikishe target of 3 people. Nimezawadi wawili, hata amepita tu saa hii. Na mtaona video yake mkifika nyumbani.
Walai.
Walai.
Na unajua zinaweza kutuokolea kwa hiyo nini kwa shughuli tunaenda.
unaweza.
So are you into it?
Unaonaje bro?
Bibi aje, labda mimi nipeane simu yangu nione.
Chuku, kama naweza ku hotspot uone, usiogope.
Ni hotspot.
Guy, ona, ati umesema unaitwa nani?
Yeah.
Mimi ndo Magi.
Maggie and you?
Kim.
Kim. Maggie haniamini. Kwani sikai hiyo 10K? Okay, I don't look like that 10,000 Kenya shillings. Naweza kuwa si drive, naweza kuwa sijaunga, lakini you never know.
Ndio uko nazo.
Even Jesus will come like me. Maggie, nini hauamini? Mpaka unasema you can check by the way.
Siamini hii uchumi.
Okay, hauamini? Let me nikutumie dhao mbili hivi ukudange pole pole.
Sawa, nitaamini ukinitumia hizo thao. Lazima.
Okay, sawa. Nitaamini nikiona hiyo dhao. There you go.
Wow. Babe, umeona ni ukweli.
Na ni ukweli.
Sasa unajua siwezi kutumia dhao mbili, nataka nikutumie ikiwa 10. Sitaki kuanza kusema Suzy anaskama watu.
Hapo zimefika. Hapo.
Sijatuma, sijatuma.
Bado, bado.
Oh.
Sifai kutuma mpaka muagree.
Oh.
Lazima.
Haina shida vile.
Sasa lazima muagree ndio nitume.
Sasa babe, unaonaje?
Haiko.
Mnaona aje? I into it.
Hapa naona kama ni Mungu leta.
Ni Mungu leta ashawadia.
Ni Mungu leta hapa.
Ashawadia.
Haki.
Kweli.
Muko into it?
Yeah.
Tuko hivi, tuko hivi.
Alafu sasa lazima mu appreciate mtu mwenye amesponsor, si ndio? Mwenye ametoa shilingi 10, 100, ndio hii 10K iwafikie. Let me start with mama. Umesema unaitwa nani?
Mimi niko Magi.
Niko mubaridi mikono, uvumilie tu. Maggie, ndio.
Kimse.
Kimse.
Kimani.
Kimani.
Yeah.
Kimani mwenyewe.
Yeah.
No matagi. Sema ni waisongo wasonge pale.
Yeah.
Yaani amko mnataka 10K yangu na hii uchumi. Mimi kwanza na wacha nikwambie ile siku nitaingia kwa kina ndoa. Wako tu wanagiftiana juu mimi pesa nitakuwa na win na time chumu yenye wako. Direct hapo. Tuko very good. So I want you to look at that camera.
Yeah.
Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes. Waambie hello guys.
Hello guys. Subscribe to Suzy Vibes.
Ati sa what?
Suzy Vibes, subscribe. Subscribe.
Subscribe kwa
Suzy Vibes.
Suzy Vibe
hapo sasa na anakuja na nini?
Ana
Anakuja na mazuri ya 10K na tumeona ni kitu yenye iko true juu hata ametushow na ako nazo.
Mazuri gani? Huh? Yeah, man.
Usione akiwa mkonde hivi, one hana
Hey, yawa.
Ashat.
kakitu. Yeah?
Let me tell you guys, watu wenye wako na pesa, they have to keep fit, yeah?
Mm. Mm. Yeah.
So kama ni chakula inatukataa. So guys, hapa tuko na the Kimani's family, and Kimani's family, they are our lucky winner for today.
Mm. Yeah.
So guys, msiogope. Sasa nitakuja mpaka nyumbani, nitakuwa nakuja hapo kwa gate yenu nasimama.
Mm.
Kama mtaki pesa nawapea by force by fire. I must gift you guys. So kama uko nyumbani, tokea kwa hii mtaa yenu. Lazima pesa muwin ama ni aje?
Kwa hivyo
Ndio.
Sasa the Kimanis, Maggie and Kimani.
yeah. Mm.
Ningetaka kujua journey yenu kidogo tu.
Mm-hmm.
At least people can learn from your story, ama wanaweza jua ni wapi to hunt the love of their life.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Si ndio? Inaitwa
Yeah.
Kwa hivyo hunting.
hunting and gathering.
That is it.
Mulimitaje?
Uh-huh.
Mulimitaje your first time? Sorry. Your first time kukuonana humundu humundu.
Mm.
Mulimitaje? Ona wanaangaliana. Ati they are like, hey, babe. Kama mulimit kwa nini mtuambie tu.
Yeah.
Huh?
Naweza kumbuka.
Mimi naweza kumbuka.
Eh.
Mimi tulimeet.
Mm.
Nakumbuka tu ukitoka kazi.
Mhm.
Nikawa natoka dukani, nikakuona kwa first time.
Mm. Mhm.
Hiyo nilikuona nikakufeel as in.
Mm. Lakini ulikuwa unaogopa, ulikuwa shy.
Wait, ati ulikuwa unatoka wapi Maggie? I'm very keen in this house. Ulikuwa unatoka wapi Maggie?
Mimi nilitoka dukani, nikaona Kim.
Ukaona Kimani.
Lakini akanibamba.
Songa hapa mbele. Mpaka machara 59, hata si 1859. Ah, msisonge sana hapa. Hapa kuna nini shimo ndio maana.
Mm.
Ukaspot Kimani.
Mm.
Kaa karibu na Kimani.
Mm.
Usikae mbali na yeye.
Kimani akanibamba. Sasa ni hivyo tukaanza hivyo, nikatamani nipate namba yake. Nikatumia
Lakini si wewe. Naona unasahau.
Na Kimani alisahau nini?
Eh?
Amesahau nini?
Si alikuja kuniomba namba direct.
Wait, ulikrashia Kimani?
Guy, nilimcrushia.
What?
Yeah?
It's that true?
Yeah.
Serious?
Yeah.
Like that.
You crushed on that person?
Mm.
And then?
Hivyo nikaanza kumpenda hadi nikaanza kutumia beshta yangu kumkuta.
Yeah. In fact hata amenitoa matamshi kwa mdomo. Alituma best yake.
Alituma beshte yake?
Yeah.
Me, I want that confidence. I want, can you, I want confidence. When I spot someone, lazima niende ni approach.
Mm.
So guys, if you're there, unaspot mtu wako, kama hakukuji muende.
Mm.
Look at these people. So ni wewe ulimwendea?
Mimi ndo nilimwendea.
Nini kilikufurahisha kwake?
Mm.
Mani, tuambie nini kilikufurahisha kwake mpaka ukajituma. Tuambie. Mpaka una blush na kwa zile za kai niseme nisiseme. Sema.
Mm.
Nini kilikufurahisha kwake? Man.
Babe, si uongee.
Imagine wewe anauliza nini kilikufurahisha kwa mtu wako mpaka unajituma.
Mm. Ikafika mahali ukatuma yule Karo best yake.
Na niliona uhandsome wake,
Eish.
Mhm.
alinivutia, mtanashati.
Mm. Mm.
Ai, nikaona huyu mtu nikiweza kaa na yeye ni mtu tutaenda kutafika mbali, tutalea watoto.
Okay.
Mm.
Hadi uzeeni tutakuwa pamoja nawe.
Hebu ngoja.
Mm.
Ukienda kununua kwa duka, does it mean alikuwa anauza kwa duka?
Hakuwa anauza. Yeye alikuwa mtu anafanya kazi za mjei.
Oh, ulikuwa unafanya kazi ya mjengo?
Yeah.
Kazi ya mjengo na kwenda duka.
Mm.
Hata ulikuwa unafanya mjei?
Mimi sikuwa nafanya mjei. Mimi nilikuwa nafanya nyumba.
Ya nyumba?
Kazi ya nyumba.
Oh, msichana wa kazi?
Msichana wa kazi.
Oh, okay. Msichana wa kazi akafall na this handsomeness. Huh? Hadi akajituma natuma rafiki yake. So mi nawaambianga usingoje. Round hii ni kujituma mama. Kama hakuoni, hebu tangulia. You never know. So far umekaa for how long kwa ndoa?
Mm. Okay, tumekaa for 4 years. Yeah.
Miaka 4.
Yeah.
Mutu the same.
Si ndio?
Mutu moja.
Mtu mmoja.
Awe, ama siri ni kujituma nyinyi wasichana. I guess ndoa ya msichana kujituma ina last kuliko ya mwanaume kuja ku approach. Ama mnaona aje?
Ni ukweli.
I will put a poll there. We vote. When a lady approaches a man versus a man approaching a lady, ni ndoa gani ina last? Miaka 4 and these people are walking together, smiling, loving each other. They are looking.
Yeah.
So miaka 4. Nivumilie sikipa. So 4 years umebarikiwa na katoto ama watoto bado mnatafuta?
Mungu ametusaidia na mtoto mmoja.
You have a baby?
Yeah.
Yeah.
1.
Ako how old?
2.
2 years.
Yeah, 2 years.
2 years.
Yeah.
Kanaitwa nani?
Wangare.
Kanaitwa Wangare.
Wangare.
Mama Wangare, Baba Wangare.
So, Baba Wangare, Mama
Mama Wangare.
Mama Wangare.
Wangare.
Yeah.
Hey, kako na jina. Wangash. Wangash. Sasa mnaongeza kengine lini?
In fact, tuko kwa process.
Uko kwa process?
Yeah.
Kama process ni, let me tell you maina. Huh? Kama process ni katakuwa bit. Bado mapambano back to back, back to back. But mi kusema kids inakujanga with that love.
Yeah.
Unajua kajikujangi tu, lazima kuwe na that ka love, the attachment so that the fruit can come. So 4 years, ni challenge gani wewe unapitia kwa ndoa? Like the man, hii place kuna baridi, guy. Tuko kwa fridge.
Huku lazima uelewe.
Usijali sana, si tumezoea.
Ni challenge gani wewe unapitia kwa ndoa?
Okay. Okay, nikiwa kaa mzee wa hiyo nyumba, you know.
Baba girls.
Yeah.
Baba girl.
Yeah, Magien. Na kidu angalie. Okay. Challenge ninakuanga kaa kazi inapatikana leo, kesho hiyo siku ingine inakosa. Si unaona?
Unafanya kazi gani?
Bado unafanya hiyo ya mjengo.
Oh, ya mjengo.
Yeah.
So kuwa inakosekana?
Inakosekananga.
Haya. So kuna time unaendanga unakosa.
Yeah. Unaenda siku 4 ama 3 kwa wiki. Yeah.
Oh, okay. So that's the most challenging thing yenye unapitia.
Yeah.
But I like the fact that unajituma bado.
Na
You're making this lady glow, looking good.
Yeah, inabidi. Juu sasa ako hapo juu yangu.
Juu yako, and you have to look upon them, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Wangare, Mama Wangare.
Yes.
Like the lady, the neck of this room. Ni challenge gani huwa unapitia mama?
Challenge ipo. Labda kama leo amekuja na leo amekosa kazi, inabidi muelewe. Huwezi sema ati oh, utatenda aibe ama atenda atafute mahali atapata wapi hiyo saa, ama nijiona amekuja ameingia kwa nyumba na amekosa kazi, inabidi nimuelewe na naona kama ni challenge. Ni hiyo inatokea.
Hiyo inatokea. Oh. Sasa tuachane na mambo ya challenge. Nataka mkatiane vile mlikatiana siku ya kwanza. Vile mlikuwa mnaitishana namba, mna inbox each other, mkipromisiana mapenzi, muishi pamoja. Wangare, Mama Wangare.
Yes.
Nataka ukumbushe bwanako vile ulimkatia. Mwambie tu kitu poa. Hata ajivunie kukatiwa bana.
Habi, mimi nakupenda. Nakupenda hadi uzeeni. Nitakupenda wewe, utakuwa baba watoto wangu. Nitakaa na wewe hadi uzeeni. Nakupenda sana.
Thank you.
Hata sisi tunawapenda pia, ama mnaona aje watu wanakaa mwa. Baba Wangare.
Aha.
Acha nikutumie maua hapa, upropose to this beautiful lady. Hujai propose, sasa uproposie. Mproposie, juu hukumproposia, propose kwa live on camera.
Nikujikumbusha tu.
Mkumbushe tu.
My Empress, tangu nikupate nilikupenda tu hivyo venye uko, hata kaa wewe ni Mluhya, mi sitambui kama mi ni Msapele, juu mapenzi yani hainanga ukabila, na tutaishi na wewe pamoja kwa uzuri ama kwa ubaya. I promise you that forever.
Amen.
Poa. I love you.
Nakupenda sana.
Munasikia aje watu singles? Eh? Muna feel aje? Ati Wangare anaproposiwa, mama Wangare anaproposiwa tena. Hamjahagiana kwa nini after amepeana flowers yawa?
Can hug.
We won't hug. We won't hug. Eh? Director, see something.
Masingo piteni. Wacha nikwambie, mimi hakuna kitu mimi hupenda kama kupatana na young couples that maintain that love mpaka huwezi jua zile vitu wanapitia behind the doors.
Yeah.
Nasikia hata kama unakosa kazi, you have a very supportive wife. Kusimama na wewe, hasikii aibu kutembea na wewe.
In fact,
That's a girl and a wife to keep. Si ndio?
Yeah. Yeah.
Yes.
Sasa Wangari, Mama Wangari, I want you to look at that camera. Like, mama, umekaa kwa ndoa for 4 years. What advice, ni advice gani unaweza pea msichana mwenye ako pale nje mwenye natamani kuolewa? Marriage is it a sweet thing? Wakuja kwa kina ndoa ama avumilie hii bill kwanza isafishwe?
Wasichana wenye wakali, wenye wangali nini? Mimi
Wa advice ndio wale pale nyumba wanakuwa wako hivi ku take notes.
wasichana wenye wangali hapo nyumbani, mimi na advice hivi kwa kina ndoa, si kubaya ukipata mtu ambaye ni right person to you. Ukipata mtu mzuri mwenye mtasapotiana, mtu mwenye atakuelewa, mtaenda mbali. Lakini usipopata mtu mwenye mtaelewana, hakuna ndoa nzuri kwako. Ni hayo tu na waisha.
Ni hayo tu. Na mama Wangari, wewe kama mtu mwenye ulinoki mtu ukajituma, can you advise a young girl mtu ako pale amenoki mtu amemkufia, yani anamuonanga mpaka anasikia vivi, anatetemeka, anasikia kujituma, lakini shetani anamwambia shika, mwanamke you have to wait. Unaweza waambia aje?
Hawa wanawake wenye
Amespot mtu huyo ndio ribi yake, lakini anangoja ati akujiwe.
ajitume pia, atoke ajitume, na the more atajituma atampata,
Nasiogopa.
Hapo sasa usiogope.
asiogope. Asiogope.
So wacha niwaambie watu comment section naonanga hapo munakatiana, munaogopa, muitishe namba. Kama si wako atakukataa, kwani atadu? Furthermore, hawezi hata kupiga. Si ukikataliwa tu na move on, unasema hakuwa wangu, kuliko kushinda hapo ume wait for that person.
Na move on, yes.
Apate mwingine mtu kama Wangari anaenda nalo na wanaishi ndoa tamu.
Ni hivyo.
Kimani, I want you to look at that camera.
Yeah.
Advice ya man mwenye ako pale hajaoa bado, anaogopa marriage. What can you tell them? Kwa kina ndoa uko vipi?
Mi mayouths, mi naweza waambia msiogope. Ati kama unapata hasa ama unakosa, ati unaogopa kuoa. Mungu awanga kwanza ana bless msee mwenye anapenda hata hiyo familia na mwenye anajituma. Mi by the way hata nilikuwa msilimu sana, lakini kuanzia nipatane na baba na mama Wangari, sahi hata naona niko na kamwili yake.
Unaunga? Kwanza kuna kitu nimesikia. Hii nayo nimesikianga fununu, karibieni niwaambie. Nimesikia huyu ni wa ile side ingine, watu wa Ingo. They know how to cook.
Yeah, by the way.
So kama uko pale na unasema mimi siwezi hadi wait, tafuta type hii. This type they can cook.
Watu wa Ingo.
Yeah.
They can take good care of you.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Hapo sasa. So watu wangu, sitaki tukae sana hapa. Shughuli mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tumeambiliwa ka nyumba ingine iko na hapa hivi chini juu penye tunakaa tunaona nikaa inaweza affect hata mtoto juu ya baridi.
Oh.
Sasa kuna nyumba tulikuwa tumeambiliwa na hapa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa basi. Sasa ona vile Mungu anakujanga. Ona vile Mungu tu ana na si kwani hebu niwaulize, mnaombanga?
Maombi lazima.
Maombi lazima.
Na Mungu anajibu hii yenyu kwa nini? You tell me why ati mnaenda kutafuta nyumba alafu pesa rent na deposit inajileta.
Kabisa. Kabisa inajileta.
Leta, si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi.
Sasa sana hapa juu. Next kukohoa naona nikikazima. So, nataka kujua umesema juu ya person kwa simu.
Mimi? Of course, my empress.
Hey, I said my empress. You know why the empress of this girl?
Eh?
Hakuna mambo ya babe. Mbona umemsave empress?
Hapana. Juu empress ni kitu yenye napenda sana yani.
Oh, okay. Umesave aje your mtu?
My hubby.
Your hubby.
Yes.
Oh, the hubby and the empress family.
Yes.
Sasa mimi nimefurahia hii time tumesimama na nyinyi and Tunakuanga na small test for people wenye wako nyumbani. You know they can't tell that Suzy, hawa ndio the right people kuwini pesa yetu. No. Tunatakanga munatoa simu, tuna confirm kama umemsave my empress, ni express ama ni empress?
M plus.
My empress na hubby, si ndio?
Yes.
Nikipata message na hivyo, then I send you the 10,000 Kenya shillings. And nikipata umemsave sweetheart, you are disqualified cause there is no way mutakuja kutudanganya mbele ya kamera. We can't allow that. So sitaki tukae hapa, hapa kuna baridi Hena heho.
Sana.
So nitatoa simu, we check. Ah, mama wangu, mi napenda na I love girls who said hao wasichana wenye wanajitumanga. Ona angalia kwa baba, angalia kwa zile za shika. Hii pesa I need it. Ndio tuende tuangalie nyumba tukilipanga.
Ni hivyo.
Oh, hivyo tu, bring it on mama. Unlock. Ati I have learned something from these people. Nikwambie tu. Juu kuna mtu nimekuwa nikikrashia hapo. Wacha nikwambie wewe mtu ni mimi na leo. Unikatae tu nikae nikijua.
Eh? Si ukauke tu kawa bibi yangu. Jikaushe.
Sasa nimepata confidence. Eh? Hiyo kikombe ya confidence, Magi ameniambia shika kunywa kadogo.
Bas.
Ni kweli.
Amekuonjesha?
Guys.
Saidia nayo. Hata utanisaidia na yako.
Okay. Mimi natamani tupate hiyo kanyumba itachukuliwa.
Hiyo inatungoja.
Si ndio?
Inatungoja tu.
Lakini niliona huyo mama kanikaa kwa sure bet. Si ndio?
Yeah, kwa sure bet. Unaweza tuwekea.
Hata venye stima inashinda ikipotea potea na maji. Ai.
Lakini hiyo tumepata ni kitu sure bet. Tunaona stima iko, maji iko. Hata sikunywa.
Hiyo itakuwa tu sawa.
There you go.
Yeah.
Pesa tunaekea nani? Pesa tunaekea nani? Let me take the mic so that I can officially announce the person or the couple wenye wanajikwachilia hii pesa. Tunaekea nani hii pesa? Between you two. Nani tunaekea nani? Ah, kama mtaki mnaweza sema ni tumekubariki nayo. Siwezi mind hata mimi mkinipea hizo baraka. Tunaekea nani?
Utawekewa ama?
Okay.
Kama mtaki niwekewe. Okay, decide mnataka tuwekee nani? Ama kila mtu 55.
Hapana, saa 55 na tuko pamoja.
Na nitawadeduct mpaka ya kusend money kama mnaenda nusu.
Alafu
So tuweke nani?
Wacha niwekee my hubby.
Nani aekewe?
Hubby.
The hubby.
Yeah.
Yes.
Thank you, very important.
Yeah.
Nawaambia tu wasichana wa kujituma. You leave everything to your husband, to your man. Because of why? Because he's the head of the family.
Yes.
Kuja nikuweke hiyo pesa. Nimevuta baridi. Baba Wangari, si ndio?
Yeah.
Mwenyewe. Umesema wewe ni fundi?
Yeah, mimi ni fundi.
Wow, okay. Fundi. So, kuna give me your three last digits za simu.
3 digits.
The last ones, zile za mwisho.
Okay, 609.
609.
Yeah.
E214 si yako basi. Ama ni yako?
Yuni? No.
Okay. Hello love. Hello too. How is my beautiful baby girl?
Hmm?
Yaani unaniuliza mambo ya mtoto instead ya mimi. Yeah, Wangari is my heartbeat. That's why I'm asking vile Wangari anaendelea. Ako poa. I'm planning on this coming weekend we hook up 'cause I miss my daughter nimuone 'cause it's been a minute na huyo kinyangarika wako hawapeangi nafasi. Let me plan nione kama ninaweza toka mzai weekend nimwambie naenda kuvisit my aunt. I can't wait to see you my love together with our daughter. Wachana na hii ngamia ya mtu. Kazi ni mjengo tu, hata hananga time na familia yake. That's why I love you and I can't wait to meet you. See you on Saturday.
Hmm?
Unaweza jisomea?
What do you mean? Kwani kunaendaje?
Hizo message ni ya bibi yako si yangu. Ama si umesema hiyo 214 si namba yako?
Yeah, yangu imeisha na 609.
So I don't know who they're chatting with.
Ai?
Nijiproposie na kama huwa hapa. Kama let me wait from the next one. Mapenzi ni ngumu.
Magi.
Yes.
Wacha nikuwe single. Na kama huwa kangu, I know I like it.
Ni nini ushawahi kosa kwa nyumba?
Hakuna kitu. Kwa nini babe unaniuliza hivyo?
Ai. Uangalie kuna kitu ashawahi kosa.
Hakuna hajakosa kitu.
Nyumba nalipanga.
Unalipa nini shida?
Ai, be. Naona hakuendi poa. Hii text ni ya nani?
Gani?
Eh.
Ah, hiyo mi sijui. Mimi hiyo sijui.
Sasa unasema hujui, simu si ni yako.
Ni yangu ndio, mi sijui text ni ya nani. Sijui.
Wewe. Wacha kunibeba ujinga.
Nini shida hii?
Huu ni nani anajua hadi uangalie?
Mi sijui huyo ni nani. Ama ni vile mmetoka kunini kuongea na ule madam wako, umeweka message hapo kwa simu.
Na nani? Si simu ni yako, si mimi niko na simu yangu.
Na inatoka inakuja aje hiyo message kwa simu? Hmm? Mimi sijui, mi sijui.
Eh? Wewe wacha kusema ati hujui wewe.
Mi sijui.
Nitakulia makofi hapo ukionanga kama ni mchezo.
Sijui babe, nini shida?
Eh? Yaani after hivyo, yaani after kukaa hivyo vyote na wewe vizuri ushakuwa ukifanya hivi.
Gani?
Kuongea tu kweli.
Nimefanya nini?
Ati nimefanya nini? Nini?
Mi sijui hizo message ni za nani.
Awe nitakugonga wewe.
Mi sielewi.
Uelewi nini?
Sijui, mi sijui.
Yaani mimi niende mjengo nikusomeshe. Hmm?
Huyu mtoto nakuuliza, Wangari ni wa nani?
Mtu wetu mimi na wewe.
Mimi na wewe nani sasa?
Kimwe kiem. Ni mtu wetu.
Hapana. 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 Na mami no aganĩte kũhikia nyang'ũri ici cia rũgũrũ rũrũ.
Imbwino na naambia nini?
Ah. No, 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 no. Yaani wewe ni maraya hivyo?
Malaya aje? Mimi nimekuwa malaya after umenioa hiyo miaka yote.
Magi.
Nimekuwa malaya tena? Tumekaa na wewe hiyo miaka yote kwa ndoa.
Hapana.
Nimekuwa malaya?
Magi, mtoto ni wa nani? Wangari ni wa nani?
Wangari ni wake. Babake ni huyu.
No, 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 no.
Na nani wewe mnachat na yeye?
Mimi mwenye na chat na yeye simjui.
For real? Ati umjui?
Nyinyi ndio mmekuwa na huyu madamu.
Sasa unasema umjui, umjui nini?
Ni kama nyinyi mmejuana na huyu madamu. Ni nini mmekuja na maneno mingi? Mmejuana.
Maneno gani?
Eh?
Eh?
Mimi sijui mambo ya kuchat kwa simu. Sasa mmekuwa na yeye?
Tumekuwa na yeye wapi? Na unajua nitakupiga.
Mmekuwa na yeye, mimi sielewi.
Nani?
Mimi sijui.
Nakuuliza huyu ni nani?
Mimi simjui.
Huyu ni nani?
Yaani madamu anatoka Nairobi kote anakuja kuniharibia ndoa yangu madamu.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ni nini hii madamu unafanya?
Nimeharibu aje? Mimi ndiye baba Wangari?
Mimi sielewi juu mimi sijui ndugu yangu.
Huyu acha kwanza nikuonyeshe huyu.
Baba wangu, mimi sijui ya mambo. Nyinyi mmeweka mmeseti manini zenu mmekuja kuni nini kuni. Ai, mimi sitaelewa, mimi sitaelewa. Utoke Nairobi kote ukuje uniharibie ndoa yangu.
Sijakuharibia ndoa. Hebu nitoe kwa mdomo yako.
Mimi nimetembea hivi na mtu wangu sasa hivi nini?
Siongee na yeye.
After hiyo miaka yote. Eh?
Babe, mimi sijafanya kitu yoyote.
For real? Eh?
Mimi sijafanya kitu yoyote. Hebu madamu muulize, asikuja kuniharibia. Madamu asikuja kuniharibia mimi ndoa yangu.
Hebu niachane na mimi. Nimekuharibia aje?
Madamu wewe, madamu, wewe utoke na hiyo urembo yote umetoka Nairobi unakuja kutuharibia ndoa yetu. Ni nini wewe ndio umekuwa na bebu wangu.
Si imetoka kwa simu yako. Eh? Hebu unaona kama ni
Usiniwe bebu, bebu. Tulia.
una bebu saa nani?
Tulia bebu.
Siuende uite huyo.
Tulia madamu, acha tuongee na madamu. Madamu, nataka unieleweze nini imelitokea shida.
Okay. Magi, hizo messages ziko kwa simu yako.
Eh, si ndio hii?
Na ati si eti tumeandika.
Eh, eh.
Those messages hata si za leo.
Yeah. Yeah. Ona. Nani huyo anajua hadi Wangari?
Mimi sijui hizo message, mimi sijui. Mimi sijui baba Wangari sijui, sielewi.
Wacha kuniita baba Wangari. Kuna baba Wangari mwenye unajua wewe.
Mgani ule, mgani mwenye najua?
Mimi sio baba. Hata naonanga huyo mtoto nikaa nifanani saa zingine.
Akufanani na mapua inafanana yako.
Mapua inakaa huyo mwanaume wako wa huko.
Mtu ni wetu, tulizaa na wewe. Ni nini na shida?
So painful. No, no, no. Yaani after kukaa hivyo vyote vizuri na wewe umekuwa ukipiga umalaya na huko.
Napika umalaya gani?
Magi.
Umalaya gani nimepika?
Ai, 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 ai. Umeni disappoint.
Aje.
Eh? Hata siwezi amini. Aki. Haki. Kwenda huko kwanza wewe.
Ni kwenda wapi na tumeola?
Kwenda.
Wewe ni wangu.
Maraya wewe.
Tunaenda wapi?
Kwenda.
Malaya, malaya umbako hadi unaniita malaya mimi babe.
Kwenda.
Umefikia mahali pa kuniita malaya?
Kwenda huko. Kuma mzee. Kwenda.
Guy, unaniita mimi kuma?
Mimi sio bebu wako mimi.
Nisamee. Nisamee.
Mimi sio bebu wako. Hebu kwanza enda na siwahi kuona kwa maisha yangu.
Kwenda huko.
Na ujue hata hizo vitu unazipata, ukuja uchukue hizo vitu zako zote.
Hata ulikuwa na nini? Wewe ni mtu wa mjengo. Hata ule mwenye niko na yeye ni mtu mzuri.
Ukuja uchukue hizo vitu zako zote. Kuja uchukue.
Ni mtu mzuri, hata acha nipeleke Bonga. Ni nunua, nini nunua?
Utapata, utapata. Ukuja hata uchukue hizo manguo zako na hiyo kitoto kiako hapo, muende naki.
Nini?
So ni ukweli uko na mwanaume mwingine, uko na mwanaume mwingine?
Si ni ukweli?
So uko na mwanaume mwingine?
Si ndio?
Eh, niko na yeye.
Na mbona unamwestia time?
Imagine. Eh.
Ungemwambia.
Ai.
After 4 good years, madam.
Madam, unaweza tokaje kwenu?
Imagine.
Umetoka, umeacha chakula, unaenda nini kwa kina ndoa? Si unaenda kutafuta nini? Hata kama Meja hajui, madam hajui.
Hey.
Kitandani hajui kitu.
Nani ajui kitandani?
Huyu.
Na simeza na yeye.
Sasa imagine madam.
Tumezaa na yeye ama mtu ni wa ule babu yule mwenye amepata zile message. Mtu anajua kulinda mtoto.
Maisha ya siku hizi madam, na mtu anatoka kazi kama amelala, alafu huyu mtu kaa huyu akuja kukusumbua.
Kazi mimi natoka nyumbani kwetu tukuje tulale.
Hatukukuja kulala. Tulikuwa tunakuja kutafuta mtoto. Wewe nao huwezi kazi.
Sasa hawezi na amekaa na hizo 4 years.
4 good years.
Ungemwambia tu mbona ukae na yeye?
Ningemwambia aje? Nilikuwa nataka nikae naye juu hata nilikuwa nimeona vile unisomesha. Sikatai na
Wait, umemsomesha?
Sasa hebu sikia. Of course.
Amekupeleka shule?
Alinipeleka na hizo pesa zake za mjengo.
Bado nikienda hiyo kazi ya mjengo, huyu unaona akifanya hiyo tabia.
Amekulipia shule?
Huyu.
Amenilipia shule.
Unafanya course gani?
Huyu.
Nimesomea hairdressing and beauty.
Huyu mwenye unaona hapa huyu.
Ni yeye alikulipia?
Sasa madam, nitakaje na mtu wa mjengo?
Hebu imagine.
Nimepata mtu mwenye amesoma, mwenye anajijua.
Sasa so, si yeye at least amekupea course.
Eh?
Huyo mwenye amesoma amekusaidia na nini?
Ai, amenisaidia, tumetoka naye mbali, ni mtu mwenye anajua ako na course.
Imagine.
Mtu wangu hata ongea Kikuyu. Mimi sitaki mtu wangu aongee Kikuyu, nimepata mtu mwenye anaweza ongea na English, atamfunza English.
Si unaona, si umesikia?
Sasa wewe hauna kosa, hauna kitu na utaenda shule, miaka yako imeisha. Siwezi rudi shule.
Hebu goja, hebu tulia madam. Ati mtoto wako hataongea nini?
Hata ongea Kikuyu.
Kwani umepata mzungu?
Madamu usiniulize.
Sasa hajasoma na amesacrifice na hii kazi yake ya mjengo akupeleke shule.
Imagine.
Kwani mnanga shukrani?
Kuarisha.
Ah, huyu achana naye kama madamu hawezi kazi.
Imagine. Kuarisha.
Ndio shukrani tunaye. Kama hawezi kazi.
Si ako na kazi ya mjengo, sio ni kazi.
Imagine.
Hawezi kazi kitandani.
Nyumba ni mimi nalipa madamu.
Kitandani.
Kukula kila kitu. Hata venye unaona amenona, mimi chakula zangu huyu unaona.
Chakula tu.
Tulijuana na yeye amekonda kaa kitu ingine huyu.
Ni chakula tu. Ni chakula tu.
Huyu.
Ni chakula kukonda, ni chakula tu. Lakini sasa hapo mahali kwingine hauwezi kazi, hauwezi. Naongelea kazi, chakula tuliacha kwetu.
Kazi hiyo ya kitanda ndio ya maana kuliko venye nawekanga vizuri.
Ni ya maana, hiyo ndio maana ilituma nitoke kwetu nikakuja nikakutafute. Lakini mwenye nimepata ndio maana niende napanulia wengine miguu. Ndio maana nilienda nikampanulia nikapata mtoto.
Jesus Christ.
Haya, enda huko.
Imetosha, usimnini tena, imetosha. Kama hutaki mtu, there is no need ya kumtusi.
Ah, acha niende nichukue vitu zangu niende.
Haina shida.
Wewe enda huko. Naenda kuchukua ngari na nguo zangu, hakuna kitu umenunua. Ni nini ingine? Ni nini ingine? Chukua hiyo kitu yako.
Enda ukujia hizo vitu.
Acha nichukue mtoto wangu niende kwani.
Si umwachie course basi yenye alikusomesha.
Yaani naweza kurusha na kiatu. Ni nini? Wewe enda huko.
Kwani uliua mwenda wazimu jamii? Kwani wasichana mnatakanga nini? Yawa. Mzee nipe mic yangu. Aki pole kwa ile kitu imekuhapenia. So unaenda wapi ukienda na huku chini?
Sasa kwanza niende nikatulie kwa nyumba.
Sawa, si nikupe namba yangu ama niachie namba yako? Pole. Sawa. Takupigia ukitulia, huna shida. And all will be well.
Sawa.
Ni sawa?
Ya. Sawa, shukrani.
Okay. Poa. Haki wanawake mnakuanga na shida gani surely? Kakina ndoa nijikute.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.